Kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, mwangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea.
Labda niseme kwamba kimsingi kuhusiana na kauli mbalimbali ambazo zinatolewa na viongozi na watu wengine juu ya watu mahabusu kukaa ndani muda mrefu au kesi kucheleweshwa mahakamani, hili jambo limekuwa likipigiwa kelele kwa muda mrefu sana, lakini ni jambo ambalo liko katika mfumo wa kisheria wa nchi yetu, kwa sababu kuna sheria ambazo zinatoa mwongozo kwa watu kukaa mahabusu vituo vya polisi na sheria ambazo zinatoa mwongozo namna gani kukamilisha upelelezi. Kwa hiyo niseme tu kwanza kabisa, vituo vya polisi kwa namna ambavyo vimetengenezwa na kwa namna ambavyo vina lengo lake, vituo vya polisi havijaundwa kwa ajili ya kukaa na mtu zaidi ya masaa 24. Kwa nini havijaundwa kwa ajili ya kukaa na mtu zaidi ya masaa 24? Ni kwa sababu vituo vya polisi havina vyoo vizuri, havina magodoro, havina huduma ya chakula ambayo ni ya uhakika. Ndio maana huwezi kukuta vituo vya polisi vinapika chakula. Kwa nini? Kwa sababu haijalenga mtu akae pale zaidi ya masaa 24. Ndio maana kuna vitu kama hivyo. Ndio maana ukienda magereza kuna vitanda, kuna utaratibu wa chakula, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kukaa na mtu kituo cha polisi zaidi ya masaa 24 unakuwa unakiuka haki zake za msingi. Na unakuwa ni utesaji mtu kukaa zaidi ya masaa 24. Na ndio maana nikasema kwamba sheria imetoa maelekezo mbalimbali. Ukiangalia kifungu cha 32 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kama ilivyorejea mwaka 2019 inasema mtu anapokaa mahabusu, anapokaa kituo cha polisi asikae zaidi ya masaa 24. Ni kwa sababu hiyo ambayo nimeieleza hapo awali. Lakini pia sababu nyingine ambayo watu wanapiga kelele ni watu kukaa, upelelezi kukaa muda mrefu zaidi. Upelelezi unakaa muda mrefu zaidi kwa sababu sheria mwenendo wa makosa ya jinai imeweka utaratibu ambao ni mbovu zaidi. Kwa mfano, upelelezi unatakiwa ufanyike ndani ya siku 60 kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa mtu ambaye ataamua kudai mshtakiwa wake aachiwe ndani ya siku 60, huyo mshtakiwa anaweza kukamatwa na kushtakiwa tena kwa makosa yale yale. Kwa hiyo hakuna utaratibu mzuri wa kisheria ambao umewekwa kwa namna gani upelelezi ukamilike. Na ndio maana watu wamekuwa wakishtakiwa katika mfumo kama vile mtu anapaki kesi. Yaani mtu akipelekwa mahakamani kesi haina dhamana, watu wanapumzika, hawaendelei na hilo jalada. Kwa hiyo hayo ndio mambo yanapelekea kunakuwa kuna msongamano wa watu magereza. Kwa hiyo moja, mambo kadhaa yanatakiwa yafanyike. Kuna msongamano wa watu kukaa muda mrefu vituo vya polisi, lakini pia kuna watu kukaa muda mrefu magereza. Kwa hayo yote lazima serikali yafanyie kazi kama ina nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba kuondoa huu mtafaruku, kwa sababu kila mtu muda wowote wakati wowote anaweza kaa, kama sio kituo cha polisi basi magereza. Kwa hiyo hamna mtu ambaye yuko salama kwa mfumo wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima hayo mambo yafanyiwe kazi. Na Mheshimiwa Rais amesema wadau wakae wajadili. Kwa hiyo mimi kama miongoni mwa wadau labda niseme ni vizuri haya mambo yakafanyiwa kwa wakati zaidi. Kwa sababu mtu anapokaa mahabusu mambo mengi sana yanasimama. Kwa hiyo vitu kadhaa vinatakiwa vifanyike. Moja, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai tuyafanyie mabadiliko. Tufanyie mabadiliko kuhakikisha kwamba tuna sheria ambayo inalinda haki za watu. Kwa mfano, mtu hatakiwi kukaa zaidi ya masaa 24 kituo cha polisi. Aidha apewe dhamana au apelekwe mahakamani. Kwa hiyo turahisishe mfumo wa utoaji wa dhamana katika vituo vya polisi. Hiyo itapunguza msongamano. Isitokee mtu anaamua tu kukaa na mtu zaidi ya masaa 24. Lakini la pili, tuhakikishe tunabadilisha sheria zetu. Makosa yote yawe na dhamana. Kwa nini? Ni kwa sababu dhamana inapaswa kuwa judicial process, inatakiwa iwe process ya kimahakama. Sio kwamba mtu anasomea shtaka afu mahakama haiwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo iwe ni kesi ya aina yoyote ile.
Mahakama ndio hiyo ina kauli ya mwisho ya kwamba huyu mtu anapewa dhamana au hapewi dhamana, kwa kuangalia sifa za muhusika, sio kuangalia kosa la muhusika. Kuangalia sifa, je, huyu mtu atakuja mahakamani pale akitakiwa kuja? Kwa kuweka masharti. Kwa mfano, umemshtaki mtu kwa uhujumu uchumi, amehujumu labda milioni 5 au milioni 10. Mwambie aweke milioni 10 kwenye akaunti ya mahakama ili akikimbia hiyo milioni 10 mnachukua mnafidia. Then huyu mtu maisha yanaendelea, kwa hiyo anapunguza mzigo kwa serikali. Kwa nini? Makosa yote yakiwa na dhamana, kutakuwa kwanza kabisa zaidi ya 70% ya mahabusu waliopo magereza watatoka. Zaidi ya watu 70% watu waliopo magereza watatoka, kwa sababu wengi wao wana makosa ambayo hayana dhamana. Wafungwa ni wachache sana. Kwa hiyo itapunguza msongamano. Lakini pia tukifanya kwa mtindo huo, tutapunguza gharama za serikali, kwanza kulisha watu, lakini pia kuwatibu hao watu, lakini pia kuwalinda hao watu, lakini pia kupunguza riski ya hao watu kuumia au kutoroka au kufia vituo vya kufia magereza. Lakini pia itapunguza lawama kwa serikali. Mtu akifia magereza, hata kama amekufa kwa kifo cha kawaida, ni serikali wanalaumiwa, wanaamini huyu mtu angekuwa nje asingefariki. Kwa hiyo kupunguza hizo lawama, kupunguza gharama, kupunguza riski za kuwalinda watu, vyote hivyo vitapungua iwapo serikali itafanya mabadiliko na kuamua kwamba makosa yote yawe na dhamana. Lakini pia msongamano utapungua iwapo serikali itaweka kipaumbele kwenye adhabu mbadala. Sio mtu tu kaiba kuku gerezani. Kwa kuna adhabu mbadala ambazo zipo, ikiwemo community service, kufanya huduma za jamii. Sio kila mtu akifungwa basi akanani, mwingine afungwe adhabu yake iwe kusafisha hospitali, sio Mwananyamala, sio kufagia barabara, kufagia wapi, vitu vya namna hiyo. Lakini pia wengine kuonywa wasirudie hao makosa, itapunguza msongamano wa watu gerezani. Kwa hiyo sio kila kosa adhabu yake hiyo vifungo. Kama tunataka tufanye hayo mambo, tupunguze msongamano, hivyo vitu lazima virekebishwe. Serikali iwe ina nia ya kweli kufanya marekebisho ya namna hiyo. Hivyo atapunguza msongamano wa watu magerezani. Lakini kwa kesi ya upelelezi lazima tutunge sheria ambayo inadhibiti muda wa upelelezi, inadhibiti kwamba mtu akamate upelelezi ukiwa umekamilika, kwa sababu ni mambo ya kisheria tu. Na watu wengi unakuta upelelezi unakaa miaka 2, miaka 3, lakini huyo mtu unakuta kwa mfano mtu ameshtakiwa kwa kosa la makosa ya kimtandao, na hilo kosa ametenda kupitia simu yake. Simu yake mmechukua, kompyuta yake mmechukua, kama ni nini mshapeleleza, lakini bado mnakaa na huyu mtu unasema upelelezi hujakamilika. Kuna watu wengine wanashtakiwa kwa makosa labda ni bangi, amekutwa na bangi, bangi mnayo, mmeshachukua kwake, lakini bado upelelezi unakamilika, haujakamilika. Kwa hiyo lazima tubadilishe hivyo vitu vyote kuhakikisha kwamba tunabadili mfumo kwa kuweka ukomo kwamba upelelezi muda fulani, baada hapo kesi ifutwe, na sio kwamba kesi inafutwa afu huyo mtu mnamkamata tena. Kwa hiyo lazima kwanza kabisa jeshi la polisi lijitathmini, waendesha mashtaka wajitathmini, lakini pia mahakama ina nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanafanyika. Kwanza kabisa niseme kwamba watu wanakosa dhamana kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, kuna makosa ambayo hayana dhamana. Sababu ya pili, kuna watu ambao wanapata dhamana lakini masharti ni magumu sana kuyatimiza. Sababu ya tatu, inawezekana masharti kwa mazingira mtu aliyopo anakosa wadhamini. Kwa hiyo lazima mahakama itoe masharti ambayo ni nafuu, ambayo atafanya watu wengi waweze kuyatimiza. Kwa mfano kumtaka mtu lazima awe na mfanyakazi wa serikali, hizo staili zishapita na wakati. Kwa muda ambao tuna vitambulisho vya NIDA, serikali mdhamini anaweza kawa na kitambulisho tu, lakini sio mtu ana kitambulisho, bado anataka serikali ya mtaa, bado anataka nini, wakati vitambulisho vina details za kutosha. Kwa hiyo mtu ana passport, ana vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo serikali, mahakama iwe inatoa masharti nafuu. Kwa hiyo itapunguza msongamano wa watu mahabusu na magerezani. Kwa makosa ambayo hayana dhamana, sisi wadau wa haki za binadamu tunatamani makosa yote yawe na dhamana. Na jaji mkuu alishasema, nadhani miaka ya nyuma hapo wakati anaapisha mawakili, alisema anatamani Tanzania iwe kama Kenya au nchi nyingine ambapo makosa yote yana dhamana. Na mtu ambaye anakuwa anatuhumiwa kwa kosa, kosa linakuwa zito pale mtu akishaonekana amelitenda. Akiwa hajalitenda bado anakuwa bado ni mtuhumiwa tu. Kwa hiyo hata kama ni makosa ya mauaji, kwa hiyo kuna makosa ambayo yana dhamana. Makosa ya mauaji, makosa ya madawa ya kulevya kwa kiasi fulani, kuna kiasi fulani, gramu fulani zikizidi hayana dhamana.
Makosa ya kutumiwa kusafirisha watu, human trafficking, makosa kama treason, ya uhaini, makosa kama ya ugaidi ni miongoni mwa makosa ambayo yana dhamana. Na makosa mengine ya uhujumu uchumi hayana dhamana iwapo mwendesha mashtaka akiweka certificate kwamba huyu mtu asipewe dhamana, watu wapate dhamana. Kwa hiyo ni miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamana. Lakini ni makosa ambayo yana watu wengi mahabusu. Lakini sisi tunaamini dhamana inapaswa kuwa ni jukumu la mahakama, sio jukumu la kisheria, kwa sababu watuhumiwa wanatofautiana na namna utendaji wa makosa unatofautiana. Mahakama iamue iachiwe, kwa sababu kuna makosa mengine yana dhamana ambayo watu wanatamani asingekuwa na dhamana, kama ubakaji. Watu wanatamani angekuwa hana dhamana, lakini mtu anapewa dhamana kwa sababu sheria inasema apewe dhamana, lakini pia mahakama inashindwa kufanya uamuzi wake kwa sababu unakuta tayari kosa hilo lina dhamana. Kwa hiyo dhamana iachiwe mahakama, mahakama iamue huyu mtu ametenda mauaji kwa mazingira gani, tumnyime dhamana au tumpe dhamana. Huyu mtu ametenda kosa la ubakaji, kabaka mtoto wa miaka 9. Kwa mazingira haya sisi kama mahakama tunaona tusimpe dhamana kwa kipindi fulani. Kwa hiyo mahakama inaweza kusema hatukupe dhamana wewe kwa mwaka mmoja, miezi 6, kipindi fulani. Lakini kwa saizi lina dhamana anapewa, halina dhamana hapewi. Kwa hiyo mahakama iachiwe iwe na personal judgment kutokana na ushahidi uliopo, huyu tumpe dhamana au tusimpe dhamana. Mimi natoa rai kwa watu kadhaa. Kwanza kabisa, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambao wao wanakuwa watu wa kwanza kuinitiate bills, kupeleka miswada mbalimbali. Wajue kabisa sheria ambazo zinatungwa na bunge zinategemea sana nguvu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya draftsman, wale watunga sheria. Wao wana jukumu sana la kupushi mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali ili kuweza kuruhusu hichi kilio cha serikali, kilio cha rais kiweze kusikika kwa vitendo, kwa kupeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya makosa ya jinai ili kuweza kuweka ukomo wa upelelezi na kuweka hatua mbalimbali ambazo zitahakikisha haki za watu zinaheshimiwa kwa mujibu wa katiba yetu sisi. Kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wasituangushe, waendane na kauli ya rais kwa kufanya mabadiliko hayo. Lakini pia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba mswada unaenda kwa wakati. Na unapoenda bungeni, bunge lifanye jukumu lao kuhakikisha kwamba wanatunga sheria ambayo italinda haki za raia. Tukilinda haki za raia, haki za watu ni ulinzi kwa watu wote. Kama nilivyosema hapo awali, sote sisi Tanzania hii tuna uwezo wa kuwa wakati wowote, kama sio vituo vya polisi basi mahabusu, basi gerezani. Tuweke mazingira sawa ili kesho na kesho kutwa tukienda tusijutie kusema kwamba ningejua wakati niko waziri ningefanya ABC, ningejua wakati niko mwanasheria mkuu wa serikali ningefanya makosa haya na haya yawe na dhamana. Kipindi hicho wewe uko ndani na huna dhamana, sababu serikali hizi zinabadilika muda wowote ule, wakati wowote ule. Kwa hiyo tukiweka mazingira sawa ya kisheria yatalinda raia wote. Kwa hiyo vyombo vya habari, civil society organization, waibue mijadala iendelee kufanyika katika maeneo mbalimbali ili serikali ione kuna haja hiyo. Lakini pia mawakili na watu wengine waendelee kuchampion na kupigania hizi sheria. Najua tulipigana sana kwenye kesi ya Dickson Sanga kuhakikisha makosa yote yana dhamana. Tuendelee kupiga kelele, tuendelee kuchukua hatua mbalimbali za kutetea watu na kuhakikisha kwamba tunalinda haki za watu katika mazingira yote ambayo tunapata fursa hizi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.